Hatimaye mgogoro wa muda mrefu wa ardhi uliochukua zaidi ya miaka 20 umemalizika rasmi katika kata ya Mabwepande baada ya shirika la maendeleo mkoa wa Dar es Salaam DDC kuanza kupima na kuweka mawe kwa ajili ya utambuzi wa mipaka, huku wananchi wakimpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kumaliza mgogoro huo kwa maelewano na amani.
Baadhi ya wananchi waliozungumza baada ya kumalizika kwa mkutano huu wa maridhiano na makubaliano na viongozi wa shirika la maendeleo la mkoa wa Dar es Salaam DDC wamesema katika kipindi cha miaka 20 waliishi kwa mashaka, huku wakitapeliwa na makundi mbalimbali ya watu na taasisi ambao hawakuwa wamiliki halali wa eneo hilo lenye ekari zaidi ya 5,000.
Kwa hawa DDC sisi imetupa faraja na raha, kwa sababu sasa tutakuwa na uhuru, tutakuwa na amani, tutakuwa kama Watanzania halali wenye kuishi katika mji huu. Mimi niseme tu kwamba Mwenyezi Mungu azidishie hawa na wawe na nguvu zaidi, ili watusaidie sisi wananchi wa hali ya chini na kufanya zoezi hili bila shida yoyote.
Kwa hiyo mimi naipongeza serikali, naipongeza DDC, lakini viongozi wote ambao wamechukua nafasi hii ya kutetea watu wa Mabwepande kwa ajili ya kuweza kuweka mazingira yetu katika mfumo mzuri wa kiserikali.
Diwani wa kata hiyo Mujahina Kasim Obama, pamoja na kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, amesema makubaliano hayo yamekuja kuhitimisha migogoro sugu ya ardhi ya Mabwepande, huku mkurugenzi wa shirika la maendeleo DDC Paulo Mhache akiwahakikishia kuwa wananchi wote watapimiwa kwa gharama nafuu na kupatiwa hati za makazi bila vikwazo.
Mgogoro utakwenda kuisha, unaisha kwa busara. Huu ndio utaratibu kwamba sasa wenye mashamba wanakuja na kaa mezani na wananchi na kuwapimia. Nishukuru Mheshimiwa Rais na serikali yake, nishukuru Chama cha Mapinduzi, nimshukuru Kinana Daniel Chongolo, mshukuru mkuu wa mkoa Amos Makalla, Golini Gondwe kwenye hili kushirikisha na kuweka shindikizo kwamba wananchi wakae na wenye mashamba ili kuelewana na ili iweze kupimiwa.
Tumeshuka tukafikia kwamba 6,500 kwa square meter. Na pia tumefikiri mambo mengi. Wananchi wengi waliopo hapa, wengi kwa lugha iliyopo wanasema wamepigwa, wameuziwa na wengine wameuziwa na matapeli au wavamizi wa viwanja. Kwa hiyo pia kuna gharama ambazo wameingia. Kwa hiyo tumesema kwamba tuziweke hivyo ili angalau tuweze kurudisha zile gharama ambazo tumezitumia katika kupanga mji wa Mabwepande.
Leo zoezi tunaloenda kulifanya ni kupanda mawe kwenye viwanja vya wananchi. Kupanda mawe ili sasa wananchi hao waweze kupewa hati, wasibuguziwe tena, kusiwe na matapeli ambao wanakuja na kuendelea kuuza viwanja bila idhini, bila makubaliano yoyote. Tunaondoa wizi wa viwanja.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.